Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, twakushukuru na kuliinua jina lako. Asante Mfalme kwa jinsi Bwana umekuwa pamoja nasi, umeweza kutulinda kwa wiki mzima. Twakabidhi ibada hii katika mkono wako, tunapokusifu na tunapotoa ushuhuda wetu, twaomba Mfalme ukaweze kuwa katikati yetu na ukaweze kutuonekania, na tutakapoona mwisho wa ibada hii tutakushukuru na kuliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Mpatie chorus mbili, mpatieni chorus mbili.
Uongozi wenu mzuri katika kipindi hicho cha worship. Tunashukuru sana kwa sababu ya kazi nzuri ambayo umefanya. Sisi tumefurahia sana, lakini Mungu amefurahi zaidi. Karibuni sana katika kanisa ya Maraba Bible Baptist Church. Nafikiri hii ni Sunday ya pili. Kuna watu bado wanakuja vizuri sana, consistency, hawataki kukosa hata Sunday moja. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu yenu kuja, na wale hawakuweko na wamekuja pia tunasema karibuni sana sana. Tuanze mwaka pamoja kwa kumsifu na kumshukuru Mungu. Kwa hivyo karibuni sana, mjisikie mko huru katika hii nyumba ya Mungu. Natoa nafasi ya special song, labda una wimbo na ungependa kuimba special. Nafasi itakuwa ni ya watu wawili. Naona Devi amechukua nafasi ya kwanza, Devi. Kwa hivyo Devi, karibu sana. Anataka kufungua mwaka na fujo.
Last Sunday tuko na ingine. Kama hujui Kikuyu, tafuta mtu atakutranslatea. Nenda hivi. Jesu nĩ ndawa, ndawa ĩrĩa ĩhonanagia, nĩ ndagĩtarĩ na ndarĩ athomera, mũrehere mathĩna maku mothe, akũrigite we ũinũke ũrĩ sawa. Nĩ ahonagia cionje ikuaga ikona, thibitarĩ yake nĩ ya mĩrimũ yothe, nginya korona Jesu nĩonete ndawa. Gwakia ng'aragu gwake gwĩ ikũmbĩ rĩa irio, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũrema Jesu, mathĩna mothe maninagĩrwo gwake. Jesu nĩ ndawa, ndawa ĩrĩa ĩhonanagia, nĩ ndagĩtarĩ na ndarĩ athomera, mũrehere mathĩna maku mothe, akũrigite we ũinũke ũrĩ sawa. Ndũgatangĩke nĩ mathĩna kũingĩha, ndũgakue ngoro niĩ nĩngũkũmĩrĩria, nĩnyonete marĩa Mwathani ekaga, nĩagarũraga mũthĩni agatua gĩtonga. Jesu nĩ ndawa, ndawa ĩrĩa ĩhonanagia, nĩ ndagĩtarĩ na ndarĩ athomera, mũrehere mathĩna maku mothe, akũrigite we ũinũke ũrĩ sawa. Nĩ ndagĩtarĩ na ndahoranagia, obici yake nĩ ya mũndũ wothe, mũthĩni gĩtonga othe mokaga gwake, na ndarĩhagia nĩ ndagĩtarĩ woma. Jesu nĩ ndawa, ndawa ĩrĩa ĩhonanagia, nĩ ndagĩtarĩ na ndarĩ athomera, mũrehere mathĩna maku mothe, akũrigite we ũinũke ũrĩ sawa.
Ya Devi makofi.
Hii ngoma inasema Yesu ni dawa na yuponya, ni daktari na hajaisomea. Ukiwa na mashida zako zote mletee Mungu, atatatua. Amen.
Devi, asante sana kwa sababu ya wimbo mzuri sana. Ati daktari ni Yesu na hajafanya nini? Hajafanya nini? Na hiyo unaweza pata kwa YouTube ama page ya Devi. Amen. Original utampata hapo. Hizo ni nyimbo zake amecompose. Hapa tuna wasanii, amen. Tuna nini? Tuna wasanii ukiongozwa na Devi. Praise Wonder, unataka nini?
Praise God. Praise God again. My name is Praise Wonderful. Nimeokoka na mpenda Yesu. Kwanza, first of all, nitasema namshukuru Mungu kwa kunilinda nikiwa shuleni. Sijapatikana na ugonjwa yoyote na nataka kumwimbia special song. Summer, winter, autumn, spring, mountain, blue skies and the hills, people, places and the trees. Jesus, maker of the world, for everywhere I go, I see you
Praise kwa sababu ya wimbo mzuri hapa sana. Naona Ruth sijui anataka kututisha na nini. Ruth, karibu sana.
Bwana na asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Ninataka kuimba nyimbo moja hapa kuisaidia sana roho yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninapenda nyimbo sana kwa maana nilipookoka niliokoka kwa ajili ya kuhubiriwa ni nyimbo. Kwa hivyo ninapenda nyimbo sana. Na usikilize maneno, usisikilize sauti kwa maana ni soso. Danieli mũndũ mũthingu wa Ngai, ndũthairie na mĩhianano. Danieli mũndũ mũthingu wa Ngai, ndũthairie na mĩhianano. Ĩni nĩ kaba gũkua kũrĩ gwĩthahia na mĩhianano. Baba nĩ kaba gũkua kũrĩ gwĩthahia na mĩhianano. Ona mũthamaki ekĩra Isiraeli, Danieli ndatigire kũhoya. Ona mũthamaki ekĩra Isiraeli, Danieli ndatigire kũhoya. Ĩni nĩ kaba gũkua kũrĩ gwĩthahia na mĩhianano. Baba nĩ kaba gũkua kũrĩ gwĩthahia na mĩhianano. Tondũ ũrĩa Danieli arĩ mũthingu, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo agĩkĩrĩrwo. Tondũ ũrĩa Danieli arĩ mũthingu, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo ĩni nĩ kaba gũkua kũrĩ gwĩthahia na mĩhianano. Baba nĩ kaba gũkua kũrĩ gwĩthahia na mĩhianano. Mũrũ na mwarĩ rũgama he Jesũ, ona Caitani angĩkwĩtĩra. Mũrũ na mwarĩ rũgama he Jesũ, ona Caitani angĩkwĩtĩra. Ĩni nĩ kaba gũkua kũrĩ gwĩthahia na mĩhianano. Ĩni nĩ kaba gũkua kũrĩ gwĩthahia na mĩhianano. Na ũtarĩ ũrahonokio nĩ Jesũ, ũkũhonokio ũtanacererwo. Na ũtarĩ ũrahonokio nĩ Jesũ, ũkĩhonokio ũtanacererwo. Ĩni nĩ kaba gũkua kũrĩ gwĩtharia na mĩhianano. Baba nĩ kaba gũkua kũrĩ gwĩtharia na mĩhianano. Twakinya igũrũ nĩtũgakenaga, gĩkeno gĩtarĩ na mũthia. Twakinya igũrũ nĩtũgakenaga, gĩkeno gĩtarĩ na mũthia. Ĩni nĩ kaba gũkua kũrĩ gwĩtharia na baba nĩ kaba gũkua kũrĩ gwĩtharia na mehia. Bwana asifiwe. Harĩ kiugo kĩhinyagĩrĩria ngoro yakwa mũno haha, kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ ona mũthamaki ekĩra cairi rĩ, Danieli ndatigire kũhoya. Mwathani arogocwo. Ũguo ongorwo nĩ wĩhokete Ngai, okorwo nĩ wĩhokete Ngai, ta kinya na magũrũ merĩ, no ndũgakinye rĩmwe na nja na rĩmwe na thĩinĩ, tondũ Mwathani nĩ aroka, na aroka kũgĩra ngoro iria imwetereire. Ngai amũrathime.
Makofi. Sasa tumeshukuru sana Ruth, wimbo mzuri sana, tumeshukuru sana na nimesikia pastor anapelekana na huo wimbo, sijui kama watafanya kolabo pamoja, na nimefurahi sana. Na Ruth ni member wa klasi yangu na ni faithful attendant, hakosi, amen. Na amesema wimbo unasema ati ni heri kukufa kuliko kufanya nini? Wale walikuwa nasikia Kikuyu, kuliko kuinamia miungu. On Thursday niliuliza Mama Njoroge hii swali. Sasa kwa sababu umetoka Bible study, Mmefundishwa nini na Bishop? Na Mama Njoroge akaniambia twathoma ibuku rĩa Danieli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naye Ruth akaimba kutoka kitabu cha Daniel na tunasema ni asante sana. Kama wewe unasema hujui kuimba ama huwezi kuimba, ni challenge sana kwa Mama Ruth. Sasa wacha tusikie wa mwisho.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Nehemia Gad, nimeokoka. Ndugu yangu na tutaimbia. I've tested on thy Lord, and I've known that Jesus, you are good. I've tested on thy Lord, and I've known that Jesus, you are good. I know, I know, I know. Yes, I know that Jesus, you are good. I know, I know, I know. Yes, I know that Jesus, you are good. Kisha mpata huyu Yesu, nimejua kwamba yu mwema. Kisha mpata huyu Yesu, nimejua kwamba yu mwema. Najua, najua, najua kwamba yu mwema. Najua, najua, najua kwamba yu mwema. Be blessed.
Pigia makofi wote, asanteni sana wote ambao wameweza kuimba. Mungu awabariki sana kwa sababu ya hizo special ambazo mmeweza kuimba na najua zimeweza kufika mbinguni. Tusimameni tuchukue vitabu vya Kiswahili, tuimbe nyimbo ziko hapa. Tufungue wimbo nambari 20. Song number 20, tusimameni wote tuchukue vitabu vya Kiswahili, tufungue wimbo nambari 20. Ni mnyonge nguvu sina, nishike mkononi. Kwa hivyo tuenda na hiyo pace haraka haraka, tusikwame kwa barabara. Tuanze pamoja, niongoze. 1 2 3. Niongoze Bwana Mungu, ni msafiri chini, ni mnyonge nguvu sina, nishike mkono. Bwana umkate wa mbinguni, nilishe siku zote, nilishe siku zote. Kijito cha maji mema kitokacho mwa Song number 41, Yesu nakupenda umali yangu. Basi kama Yesu ni mali yako, unafaa uimbe ni kama wimbo unavyosema. Yesu dhambi sitaki kwangu. Tuanze pamoja, 1 2 3. Yesu nakupenda, 1 2 3. Yesu nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa. Sasa nakupenda kuzidi pia, moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako ukanitolea. Sasa nakupenda kuzidi pia, ulipoangikwa msalabani, tusamehewe tulio dhambini, taji ya miiba uliovaa, sasa nakupenda kuzidi pia, niwapo hai niwapo maiti, kupendana nawe kamwe siachi, hali za kifo zikiniendea, sasa nakupenda kuzidi pia, mawanda mazuri masikani, niyatazamapo huko mbinguni, nasema na taji nitavaa, sasa nakupenda kuzidi pia. Tuimbe moja wa mwisho wa Kiswahili, song number 182. 182. Utakaso ni damu ya Yesu, Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni dhambi kuoshwa humu, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya na ona damu ina nguvu uliyodhulumu. Kijito cha utakaso humu, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kupendeza Mungu. Kijito cha na kwa hiyo nimepata utakaso. Neema ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu kujua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, nami namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Tuketi chini. Nakumbuka Pastor Benson Lugongo wa Ruaka Baptist Church, yeye aliweza kufariki last year. So wakati alikuwa anani-invite Ruaka kwenda kuhubiri huko na kufundisha, sasa ilikuwa national anthem yetu na Benson, amen. Sasa sijui kama anaimba mbinguni, Sijui, lakini nikifika huko tamuuliza, na ile wimbo yetu bado unaicheza ama uliwacha ama umeanza genge huko mbinguni? Lakini nashukuru sana kwa sababu ni wimbo mzuri sana. Nani ako na ushuhuda? Nafasi ya watu wawili. Testimony, two people. Ushuhuda, nafasi ya kwanza.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Mama Joy, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Nashukuru Bwana, hatukuwa na nyinyi Sunday. Hiyo wiki Tuesday nilienda. Tarehe 1 nilishiriki katika kanisa la AIC mahali panaitwa Kashumbiri, na Sunday nikaweza kusafiri nikirudi. Nashukuru Mungu kwa safari ya kuenda na kurudi, na ninaamini mengi na makubwa katika hii mwaka atatutendea kama kanisa, na atatutendea pia katika nyumba zetu na katika maisha yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwa kila mmoja mwaka huu utakapoenda kuisha atashuhudia makuu yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua kila mtu anatarajia mwaka utakapoisha kuna ile mambo mtu anataka na anazidi kuomba Mungu. Kwa hivyo tusikome, tusilale hata kidogo, usichoke kumuita katika njia zako zote. Ni kuwahimiza na wahimiza, tusichoke kumuita, tukikumbuka mahali Mungu ametutoa katika mwaka uliopita, ametutenganisha na mambo mengi na akatulinda na akatuongoza na akatutenga mbali na ile magonjwa yenye ilikuwa mbele yetu. Tunashukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mkubwa na yeye ni Mungu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunafurahi sana kama tuko wazima? Si tunafurahi sana kama hakuna hata rafiki yako ama mama yako ama nani yule ambaye amekufa na corona? Tunashukuru Mungu kwa hiyo. Huyo ni Mungu ambaye aliye na nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Na ni Mungu ambaye ako na uweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusidi kumtegemea, tusidi kumuomba, tusilale. Huwezi sema ati ninataka kitu na unaingia tu kwa nyumba unaanguka boom. Hata huwezi kuambia Mungu jambo. Muitishe, mambo yote yanajaa kwake. Mimi ninashuhudia Mungu kwa maana mi huwa naona Mungu sana. Tuseme nikifanya kazi nisikie nimechoka na hiyo, naambianga Mungu, hii kazi sitaki. Mimi nataka unitoe hapa unipeleke mahali pengine. Nataka unitafutie kazi. Lakini maajabu ni kwamba Mungu huwa ananipea na ile inakuja na mimi naipokea na ninazidi kumshukuru kwa maana amenipea na amenitoa pahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa Mungu kuna kila kitu. Usikose kuitisha, usikose kabisa kuitisha. Hata kama wewe uko mwanafunzi hapa na unakujanga namba ya mwisho, usitishwe na hiyo. Mungu ukimuomba atakupea namba za kwanza na utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana na tusidi kumuita Mungu maana ako pamoja nasi. Amen. Mbarikiwe.
Nafasi ya mwisho, naona Mama Gitau anataka kutoa ushuhuda.
Haleluya. Ngai ndĩmũgeithie ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Geithĩkai nĩ ũndũ wa Mwathani. Njuge ndĩna thayũ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Gĩtũmi nĩ andwarire Moro na riri ũcio wake, na aracoka aranjokia ndĩna riri wa Mwathani. Reke tũtũre thĩinĩ wa Mwathani. Twatũra thĩinĩ wa Mwathani, ti itherũ hatirĩ hĩndĩ tũkona ciĩko atĩ cia mũhuro wa riũa. Gĩtũmi korona ndĩrathira, na ĩrathirĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Twamwĩhoka na twamwambararia, tondũ gũtirĩ ũngĩ tiga Mwathani ũcio ũtũraga muoyo. Rĩu kũrĩa ndaheirwo ngeithi nyingĩ, mũciamũkĩre tondũ nĩ cianyu, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Amen.
Na Roba John, Ngai akũrathime tondũ nĩ ũnjaragĩria kaingĩ. Ngai witũ akũrathime. Ona ũngĩkorwo ndĩ mũrwaru rĩ, ndirĩ ũkũmenya. Ngai akũhe kĩheo kĩu na agwĩke maũndũ mega. Rĩu ndiũĩ kana nĩ rwĩmbo tũkũina rũtuĩke nĩguo ũira wakwa.
Dakika ĩmwe, igĩrĩ, dakika mũno.
Nĩtũkũina tondũ ndinakĩruta tene.
Dakika igĩrĩ.
Ũkĩra.
Tusimame tuongozwe na hii team.
Rũgamai tũine nĩ ũndũ wa Mwathani, tũinĩre Mwathani tondũ kũrĩ makomete mahinda-inĩ maya matarahota kũina. No ithuĩ tũhetwo hinya ũcio nĩ Mwathani, tũrũgĩre Mwathani twĩna hinya na ũhoti thĩinĩ wa mũtũrĩre.
Pigie makofi. Asante sana, tunashukuru sana Mama Gitau na Mama John kwa sababu ya special hiyo song, na wengi wamefloat sana na huo wimbo, nikiwa mmoja wao, lakini naona Mama Njoroge hizi nyimbo za Kikuyu anajua sana. Yeye anaziimba kama national anthem, sijui alizijulia kwa nyumba, sina kwa kanisa. Lakini tunashukuru sana kwa sababu ya Mama Gitau, na amesema ametumwa salamu nyingi sana kutoka Molo. Mumesema namna gani mmezipokea? Oh, mmezipokea, asante sana. John, karibu sana kwa matangazo.
Praise God. Praise God. Kuna baridi? Eh? Praise God. Ni siku ya furaha Mungu ametupa, hata kama kuna baridi, Mungu ndio hupeana. Kwa hivyo nitachukua fursa hii ya kwanza kukaribisha wageni. Kama wewe ni mgeni umetutembelea siku ya leo, napenda usimame utuambie unaitwa nani, umetoka wapi, Tutafurahi kukukaribisha kwa sababu hii ni kanisa ya familia. Kunaye mgeni? Uko mgeni?
Kwa majina naitwa Maina, nimetoka nyumbani. Bwana awabariki.
Nyumbani ni wapi?
Hii side ya Holyland huko chini.
Kubwa. Matangazo ni kuwa tuendelee ku keep safe kwa sababu ya corona. Endelea kuvaa maski yako, sanitize, osha mikono, na hivi hivyo ndio tutashinda hii ugonjwa inaitwa corona. Si kitu kubwa vile, lakini ikikushika inaweza kuua. Kwa hivyo make sure you are safe, make sure your neighbor is safe and your family is safe. Ratiba ya kanisa ni kuwa on Sunday tunakuwa na madarasa, na hizi madarasa ni Sunday school, youth class, teen class, na pia tuko na darasa ya senior citizen. Na naendelea kuwahimiza hizi madarasa ni za muhimu sana. Tukuje mapema, ni 9:30 to 10 kabla ya main service. And then we have our main service from 10:30 to 12 noon. Mungu awabariki na awe nanyi.
John, pigeni makofi pia, amefanya kazi nzuri. Mzuri sana kuja kanisa kwa sababu unasikianga watu tofauti sana. Amen. Watu tofauti sana wanakufurahisha sana. Furahisha na Maina amesema anaitwa Maina. Ametoka wapi?
Home.
Ametoka wapi?
Nyumbani.
Kwani sisi tumetoka forest Maishi? Iliyoka tumete meki toka mau. Hata sisi tumetoka kwa hao. Lakini tunashukuru sana Maina kwa sababu ya labda wengine wamelala nje, huwezi jua. Lakini maisha tumefurahi sana. Tusimame tuchukue vitabu vya Kiingereza, tuimbe nyimbo mbili. Ya kwanza na hiyo ya pili ndio tutatoa sadaka. Lakini hii ya kwanza hatutatoa sadaka. Kwa hivyo hii ya pili ndio tutatoa sadaka. Kwa hivyo ya kwanza ni number 7. Song number 7, vitabu vya Kiingereza. Simameni. Tusimame tuimbe wimbo nambari 7. Wa pili ndio utakuwa kutoa sadaka, kwa hivyo tuimbe huu wa kwanza, What a Friend We Have in Jesus. Song number 7, Kiingereza, What a Friend We Have in Jesus. What a friend, kwa sababu tukienda pole pole atakuwa what a friend we have in Jesus. What a friend we have in Jesus. Tuanze pamoja, 1 2 3. What a friend we have in Jesus. All our sins and grief to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptation? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden, covered with a lot of care? Precious Savior still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do your friends despise forsake you? Take it to the Lord in prayer. In his hand will take and shield you. Do Comfort there. Kwani hamjui wimbo? Joy. Kwani hamjui wa pili basi wa Kiingereza? Song number 68 as we give a tithe and offering. Song number 68. When we walk with the Lord, unaitwa trust and obey. Never fear, only trust and obey. Hiyo ndio phrase ya mwisho as we give a tithe and offering. Trust and obey. Trust and na kwa sababu Mungu amesema tutoe sadaka na fungu la kumi, we must trust and obey. Kwa hivyo watu watoe pesa kwa mfuko. Sijui kama vitabu zetu zote zimeishia. Yako Karisi imeishia na hiyo sentence, never fear, only trust and obey. Mnasema hivyo? Yako iseme hivyo. Kwa hivyo vitabu zile hazina what he says we'll do, where he said we'll go. There is another sentence, never fear, only trust and obey. As we give our tithe and offering. Naona watu wamechukua sadaka zao, wako tayari. So let us give our tithe and offering. When we walk with the Lord in the light
The light of his
what a glory he shapes on our way while we do his good will. He abide with us still, and with all who will trust and obey. Tuanze pamoja, tuende haraka haraka. Nafikiri wewe uko hapo. Uko sawa, tuanze pamoja. 1 2 3. When we walk with the Lord in the light of his word, what a glory he shapes on our way while we do his good will. He abide with us still, and with all who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Not a shadow can rise, not a cloud in the sky, but his smile quickly drives away. Not a doubt or a fear, not a sigh or a tear can abide while we trust and obey. Chorus, trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Not a burden we bear, not a sorrow we share, but a joy he does richly repay. Not a grief for our loss, not a frown or a cross, but his blessing we trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Then in fellowship sweet, we will sit at his feet, or we walk by his side. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Karegea. Ombea sadaka na fungu la kumi.
Tuinuka tuombe. Lord, we thank you for your mercy, we thank you for your goodness, we thank you for the way you have been with us even this morning in this session, Lord. Commit in your hands every one of us in this session, Lord. Commit in your hands those who have given something or you have offered the tithes and offering, Lord. Commit in your hands those who have not found what to give, Lord, so you may provide for them even next Sunday. Bless those who have given and every one of us. In your name we pray and we believe. Amen.
Amen. Tuketini chini sasa. Nafasi hii sasa, wacha nikaribishe Bishop tuweze kusikia neno. Karibu sana Bishop.
Bwana asifiwe. Praise God. Ni wiki nzuri, Mungu amekuwa pamoja nasi, ameweza kutulinda na amekuwa kimbilio letu, na kwa hivyo tumekuwa tukimtegemea Bwana. Kuna wimbo nimekuwa nikiimba wiki hii, nimekuwa nikiuimba kifungo kimoja kila siku, na huu wimbo ni wa Kikuyu na unasema hivi: Ũgendie ngi cia muoyo ningĩ awĩtheragĩrie, ona mathĩaga akira aki, aigua mathĩaga akira aki, mwĩhingei mĩĩrĩ ĩno getha muoe Ngai, mũthimũrĩrwo thimo, mũthimũri nĩ Roho.
Unaenda wapi? Kaa hapo. Kaa chini.
Na wakati nimekuwa nikiimba hiyo wimbo, basi nikajiuliza maswali, why do God people have trouble? Kwa nini watu ambao ni wa Mungu wana shida? Leo asubuhi nimekuwa nikisoma hadithi ya watu waliouawa kule Riabai, na yule alikuwa mhubiri, huyo baba wa huyo kijana alikuwa mhubiri, na kwa sababu kwa upendo mwingi familia nzima ikaweza kuuawa na kijana mmoja. Nilikuwa nikitazama jana katika news nikaona vile alipeleka askari mahali kwa ile choo ile aliweka zile vitu, na huyo kijana is 22 years na ako university. Ameua kutoka huku Kiambu, ameenda mpaka huko Naivasha huko chini, na amekodesha nyumba siku kadhaa, na katika hiyo nyumba alikodesha, akakaa, akaweka hizo vitu kwa choo na akahama. Why do God people suffer? Sometimes in our life, wakati tunapotazama maisha yetu, tunakuta ya kwamba maisha yetu yana shida wakati mwingine, na tunajiuliza haya maswali, why do God people suffer? Katika waraka wa Ibrania mlango wa 12 kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema hivi: maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpa kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamuna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo, tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Nilipokuwa nikitazama na nilipokuwa nikiangalia haya maneno, ni kwa nini watu wa Mungu wanapata shida, nikaona ya kwamba wakati nikiwa mdogo, wakati nilikuwa darasa la 7, nikatumwa mahali, na wakati nilitumwa nikaenda na sikufanya vile niliambiwa, kwa hivyo nikajificha. Na tulikuwa tumetumwa mimi na ndugu yangu, tulitumwa shambani twende tukatoe viazi na tulete nyumbani. Na katika wakati ule, sio kama wakati wa saa hii, watu wakipanda kwa shei, mtu anaendana na kisu, unatoa ile kubwa, hiyo ingine unawacha iendelee. Sisi tulikuwa tunapanda kwa sababu shamba ilikuwa kubwa, na ukitumwa kulima unaenda na ile fork jembe na unalima, unachimbua mpaka utoze zile ambazo ungebeba. Tuliporudi nyumbani tukafungwa kando ya nyumba, mimi na ndugu yangu, kwa sababu hatukutoa viazi, na tulifungwa mikono ikiwa juu, na kwa sababu tulifungwa sisi wawili katika ule mti ambao unashikilia nyumba, sasa unachapwa viboko, unajaribu kujipindua, hauwezi kwa sababu umefungiliwa pale. Nikakumbuka ya kwamba Hivyo ili tuweze kutengenezwa kwa sababu ya maisha ya sasa. Na ndiposa hata katika Mungu wakati mwingine ataturudi sisi ili kututengeneza tuweze kukaa katika yale maisha anataka tukae. Mimi ningetumwa niambiwe niende shambani, nikikumbuka siku hiyo vile nilipigwa, na tulikuwa unapigwa unamwagiliwa maji. Kwa hivyo kiboko ilikuwa inaingia vizuri, sio ati kuwa inaenda juu, unapigwa unamwagiliwa maji. Kwa hivyo wewe uko wewe, kiboko ukigongwa inaingia vizuri kabisa. Nikiambiwa kwenda shambani, nilikuwa nauliza kutakucha lini niweze kwenda shambani, kwa sababu sitaki nikuje niambiwe ya kwamba wewe hukuenda shambani. Ile siku nilikuwa naambiwa kwenda kulima, nilikuwa natoka saa 12, nimetoka na panga yangu na uma yangu, ninaenda ninalima. Hata heri nichimbue viazi, nichomee huko, nikulie huko na niwe nimefanya kazi shambani. Sometimes katika maishani mwetu kuna sababu ambayo inatufanya tuweze kurudiwa na Mungu. Na wakati ambapo Mungu anapoturudi, sometimes there are those beautiful things that the Lord has kept for us. Kuna zile vitu ambazo Mungu ametuwekea, na anataka wakati ambapo atakapotukabidhi zile vitu tuweze kuwa tuko salama na tuweze kuwa hatuna dhambi katika maishani mwetu. Na ndio maana kila wakati Mungu huturudi. Na sometimes man deal with mankind. Mungu anafanya kazi na mwanadamu, na wakati anapomwangalia mwanadamu akiona ametoka katika njia na ameona ya kwamba huyu mtu ametoka katika njia, ni lazima amrudishe katika njia. Ndio sababu sometimes God permits good people to have trouble in their life. Suffering may be sustaining. In Hebrews 12, as we have read, kama vile tumesoma, as God's children, we are disobedient. And when we are disobedient, wakati ambao sisi si watiifu, tunahitaji kurekebishwa. Na wakati tunaporekebishwa, Mungu sometimes anaruhusu mateso ya kuja katika maishani mwetu ili kuweza kuturudisha katika njia. Sometimes it's not physical suffering. Wakati mwingine si magonjwa yale tunaona ya kimwili. Wakati mwingine Mungu anatunyima pesa, tunakuwa hatuna pesa, kwa sababu sometimes tukipata pesa hata hatukumbuki Mungu. Tukipata pesa sometimes hatumkumbuki Mungu. I remember one time sikutoa fungu langu la 10, na wakati ule nilisema ya kwamba hii fungu langu la 10 nitaitumia katika njia nyingine, na kwa sababu nilikuwa karibu kufanya harusi, nikaona ya kwamba hizi pesa nitaweka, nitatumia. Nataka kwenda Nairobi nitafute tai ambao itakuwa mzuri zaidi ipite kila moja ya harusi ambayo tumeshawahi kufanya. Kwa hivyo I was looking for a better tie and a good tie. And that time a good tie was costing 300 shillings. And my tie was 340. So nikasema sitatoa. Kwa hivyo nikaweka pesa. Nikaingia kwa matatu ninaenda Nairobi, nimeweka pesa hapa kwa mfuko na nikalala. Wakati nilifika Nairobi na kuamka, nilikuwa sina pesa. Nikaanza kujiuliza, Mungu, kwani umejichukulia pesa yangu? Nikaanza kuongea nikiwa peke yangu, na mtu mmoja akanisikia akaniuliza, ati Mungu amejichukulia pesa? Nikamwambia ndio, kwa sababu nilikuwa nitoe fungu la 10 na nilikuwa nakuja kununua tai nayo. Niambia pole sana, kama umelala kwa gari imeibiwa, si Mungu amechukua, ni kuibiwa, imeibiwa. Na kwa sababu nilikuwa nimetoka mapema niende kufanya window shopping na ninunue tai, nikasema nitaendelea window shopping, nikaingia huko nikaanza kuangalia tai. But nilipofika kazini, mwenye kazi akaniita, akaniambia, Kinyanjui, I have two ties that I want to give to you. Moja itakuwa ya best man na moja wewe utavaa. You see vile Mungu anatujali, lakini sisi tunaona ya kwamba we want to do it our own way, lakini Mungu anatujali ya kwamba hata wakati tumemwimbia Mungu, Mungu anataka kutujali katika maisha mwetu. Why do God's people suffer? It proves our sonship. Ni kuonyesha ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, kwa sababu ikiwa baba aweza kumwadhibu mtoto wake amrudishe katika njia, naye Mungu pia atawaadhibu watoto wake ili warudi katika njia. He deals with us as sons. Yeye anapotuletea haya mambo katika maishani mwetu, anafanya kazi pamoja nasi kama tu watoto wake. Na kwa sababu sisi tu watoto wa Mungu, we should endure the chastening sun. Lazima tuweze kuvumilia yale ambayo tunayapata kwa sababu ya makosa yetu. Our own guilt and our own unworthiness. Sometimes tunakaa katika maisha yetu tunaona ya kwamba sisi hatustahili kwa sababu ya vile tunasikia tunajihukumu ndani yetu, na wakati tunapojihukumu ndani yetu, tukiangalia katika maishani mwetu tunaona ya kwamba ni kama kuna vitu tumejibebea katika maishani mwetu. Hizi vitu zinastahili kuchomwa katika moto. Ukitazama ndani ya roho yako unaona that black part, hiyo kitu ambayo umejiwekea na hiyo kitu ambayo unajua ni dhambi, na sometimes you don't want to remove it. Wakati tulikuwa mahali pale, nilitazama Joy, nikaona Joy amehama kutoka pale, akahama tena akaenda pale, akahama kutoka hapo akaenda pale. Nikaona Joy ni kama anatetemeka sana, nikaenda nikafunga ile mlango, nikaona Joy akarudi mahali pale. Nikaona Joy sasa amekaa akiwa na furaha kwa sababu baridi ilikuwa imemwangamiza. Alikuwa anataka kuhama pande hii, ahame pande hii, lakini wakati nirudisha ile mlango, nikaona Joy amerudiwa na furaha yake, na nikaona hata sasa ameanza kuimba akiwa na furaha. Sometimes something small in our life itatufanya tukose kuwa na amani katika maishani mwetu. Na wakati kitu kidogo itafanya tukose kuwa na amani katika maishani mwetu, tukifanya yale ambayo yanampendeza Mungu, then tutakuwa tunampendeza Mungu na tutakuwa na raha katika maisha yetu, na maisha yetu yatakuwa yenye furaha. Christians never appreciate correction. When we get children, we know. We now begin to have reference which makes us better. Unajua wakati wa Kristo sometimes wanapoanza kupata watoto wanaanza kufikiria ya kwamba yale walikuwa wanamtolea Mungu ni lazima wataweza kureduce, kwa sababu sasa wana familia ambayo itaweza kutumia zile pesa. Then tunashindwa kujua ya kwamba when God add in your life, he also add for that person in your life. Mungu akiongeza mtoto katika maishani mwako, Mungu anaongeza pesa za kuweza kumwezesha huyo mtoto aweze kuendelea katika maisha yake. Utaambiwa ya kwamba yule mtu ana watoto watano na yule mtu ana watoto wawili, wote wana provide for their children. And you wonder why. Kwa sababu Mungu anatujali. Lakini sisi tunataka kujijali sisi wenyewe. Tunataka tugeuze maisha yetu, tuanze sasa kutompenda Mungu, kutoa zile ambazo Mungu anataka tutoe, tunataka kuzitumia sisi wenyewe. We should turn back to God and do what God wants. And let us be strong. Na tukumbuke ya kwamba wakati mateso yanapokuja katika maishani mwetu, ama wakati shida inakuja katika maishani mwetu, bado Mungu anatupenda. Na that is when On the forbidden ways. Ndio utakapoacha kutembea katika zile njia ambao Mungu hataki utembee. Hataki utembee katika hiyo njia ambayo unatembea nayo. Anataka urudi kwake Mungu, uweze kutembea katika njia ya Mungu. Najua wakati mwingine yule mpigaji wa gita huwa anakaza gita yake mpaka inataka kukatika ili itoe sauti ile mzuri. Na we wonder why. Ukiona yule mkazaji wa gita anaikaza kabisa, anaikaza kabisa karibu ikatike, na wakati inakuwa karibu ikatike, ndio inatoa ile sauti ambao akiimba hata wewe unasikia kufanya nini? Kuimba. So sometimes in our life Mungu atakaza maisha yetu ili turudi katika njia yake. Mungu ataweza kutukaza tupate katika kona fulani, na Mungu atukazie mahali pale ili tuweze kurudi katika njia yake. Na when you turn the way to your God, you know, sometimes suffering comes as a ministry. Mateso yanakuja kama huduma. You know, when we look at Job, he was called to a ministry of suffering. Aliweza kuitwa katika huduma ya mateso. Na mateso yale Job alipitia yakaweza kuwa ndio tunajifunza mwaka baada ya mwaka. Ukifungua Biblia yako, ukitazama na kusoma yale mateso Job anapitia, hata wewe unaona hujapitia katika mateso kama hayo katika maishani mwako. Na ndio akawa kama kitabu cha kuweza kusomwa kwa sababu ya yale mateso aliyopitia. Mstaki wa Job, Shetani alimwambia, kwa kweli wewe wamtumikia Mungu, lakini alikuwa anamdhihaki. Na Job akasema, kweli mimi namtumikia Mungu. Na Shetani akaweza kuruhusiwa na Mungu aweze kuchukua kila kitu kutoka kwa Ayubu. Ayubu alikuwa na ng'ombe, Ayubu alikuwa na mbuzi, Ayubu alikuwa na watumwa, Ayubu alikuwa na watoto, Ayubu alikuwa na nyumba. Zote Shetani akachukua, zote zikaisha siku moja. Shetani akamtazama akaona kweli, hai, huyu mtu bado anamcha Mungu. Akarudi kwa Mungu akamwambia, sasa niruhusu niguse mwili wake kidogo uone hata kukubali. Na Mungu akamwambia, yule mtu ananicha kwa kweli, hata ukigusa mwili wake, lakini roho yake usiguse. Ayubu akajaa vidonda kutoka kwa mwili hadi kwa makanyagio. He still worshiped God. Sisi hatujapitia kama yale. Alikuwa yale yote ambayo yalikuja. He did not sin with his lips. Hakufanya dhambi na mdomo wake. Hakuna wakati alimlaani Mungu. Hata baada hata bibi yake kumwendea na kumwambia mlaani huyu Mungu amekutesa sana, akiwa amekaa pale katika jivu, hakumlaani Mungu. Mdomo wake hakuutumia kuweza kumlaani Mungu. Nasi jambo kidogo ikitoka katika maishani mwetu tunaanza kusema ni Mungu amefanya. Sometimes mateso yanakuja katika maishani mwetu ili yaturudishe katika njia ya Mungu. Unaona, kwa wakati huu there is no political meetings, hakuna mikutano inakutana, lakini mtu mmoja akifa wote wanakimbia pale, na mahali pale ndio wanaanza kutoa nini? Siasa. Don't complain to God. Usilalamikie Mungu wakati mateso yamekuja katika maishani mwako. Mateso yanakuja katika maishani mwako ili yaweze kukutengeneza ili uweze kuwa vile anavyotaka uwe.
Sometimes testing. Wakati mwingine mateso yale yanakuja katika maishani mwetu ni kama majaribu. Sometimes utakuwa unafanya kazi, uambiwe umesimamishwa kazi, unaambiwe umepewa wiki 2 urudi nyumbani, tukichunguza tukiona ya kwamba wewe uko sawa, then tutafikiria jinsi tutakavyokurudisha kazi. Katika Wakorintho wa pili mlango wa 12 na mstari, Wakorintho wa pili mlango wa 12 na huo mstari wa 9 unasema hivi: naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Udhaifu. Katika udhaifu, wakati wewe ulivyo mdhaifu, wakati ambapo unahitaji kitu, ndio wakati ule unamtafuta Mungu zaidi. Angalia mtu akizingirwa na kila kitu, ako na mali, ako na kila kitu, hawezi hata kumwomba Mungu. Hata kuna mmoja aliniuliza, unaniambia huyu Mungu ni nini ataniongeza zaidi ambao sina? Nikigeuka upande huu niko na gari, nikitembea pande hii naona shamba yangu, nikienda pande hii naona niko na nyumba yangu. Ni nini Mungu atanipea? Nikamwambia something special that the Lord can give you is eternal life, uzima wa milele ambao huwezi kupata kwa mali, huwezi kupata kwa shamba, huwezi kupata kwa magari, huwezi kupata kwa watu, hiyo unapata kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Uzima wa milele ndio unaweza kupata kwa Yesu Kristo, na hakuna mahali pengine ambao waweza kupata huu uzima wa milele. Paul akaweza kumtukuza Mungu katika shida alizokuwa nazo. Na wakati alipotazama akaona zile vile anavyotaka kufanya, alikuwa na mwiba katika mwili. Ule mwiba ukimchoma ndiye anaamuka anaenda kuhubiri Injili, na wakati huo ndiye anakuwa very active, na akifika in the field ule mwiba unaacha kumsoma na anasikia vizuri. Kwa hivyo sometimes suffering is sometimes is testing. Ukisoma katika Yeremia 18, usome pale mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka, akashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifinyanga kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifinyanza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifinyanga. Yeremia akateremka kwa yule mtu ambaye alikuwa anatengeneza zile nyungu, na alipokuwa akitengeneza kimoja kikaharibika, akakirudia tena akakitengeneza. Ikamfundisha Yeremia ya kwamba his strength was made perfect wakati alipoona ya kwamba kile chombo kimeharibika na akaunda kingine. So sometimes in our life tutaona kama maisha yetu yameharibika, lakini wakati tunapomrudia Mungu, wakati tunapoenda mbele za Mungu na kumfanyia Mungu kazi, tunaona Mungu anatumold back into the ministry.
Na anatutengeneza ili tuweze kurudi kama vile mfinyanzi anatengeneza ile nyungu anaisave. Ndio Mungu atatufinyanga na kutusave in our life. Na ata break our life tuone ya kwamba tumemrudia na tunaanza kumfanyia Mungu kazi. Maisha yetu yanaweza kuwa mema ikiwa tutamtegemea Mungu, ikiwa tutamruhusu Mungu aweze kutufinyanga tena. Si Paul na Sila walipokuwa wamefungwa na minyororo na wako pale gerezani na wameketi pale gerezani na waliendelea kumwimbia Mungu, na usiku wa manane wakiwa wanamwimbia Mungu, minyororo yao ikafunguka na nyumba na milango ya ile nyumba ikawafungukia wenyewe. God can do miracles in our life ikiwa tutamtegemea Mungu. They did not stop. Hawakuacha kumwabudu Mungu hata ingawa wamefungwa, wamewekwa katika minyororo. Nasi wakati tunapata shida kidogo, tunasema huyu Mungu ameruhusu haya yakuja katika maishani mwetu. Tunaacha kumtukuza Mungu. Tunastahili kumtukuza Mungu katika maishani mwetu na maisha yetu. Tumeona ya kwamba why do God people have trouble? Kwa nini watu wa Mungu wana shida? Tukaona ya kwamba wakati mwingine yale yanakuja katika maishani mwetu ili Mungu aturekebishe na aturudishe katika njia yake. Na tukaona ya kwamba if you stop walking in the wrong way, katika zile njia Mungu hataki, then maisha yako yataendelea kuwa mema. Na tukaona sometimes suffering comes as a ministry. Mungu analeta yale mateso katika maishani mwako kwa sababu anataka uendelee kumfanyia kazi. Na tukaona suffering sometimes it is testing. Inakujaribu uone kama ya kwamba utaendelea kumtukuza Mungu. Na tukaona ya kwamba wakati tunapoendelea katika maishani mwetu, let us not be discouraged by what testing we get in our life. Let us continue to worship our God. Kwa sababu Paul na Sila hawakuacha kumtukuza Mungu hata ingawa walikuwa wameshikwa na wamewekwa gerezani. Hiyo ingekuwa discouragement. Wangekuwa wanajiuliza, kwani huyu Mungu alikuwa wapi tukishikwa na tulikuwa tukihubiri kuhusu huyo Mungu? Hawakulalamika. They continued to sing for that God, and that God for sure opened them and took them out from the jail. Kwa hivyo maisha yako ukiona yana shida, kuna kitu Mungu anataka kurekebisha katika maisha yako, na maisha yako yatakuwa mema. Na ukumbuke ya kwamba huyo Yeremia akasema katika mlango wa 17 mstari wa 9, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kuficha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kwa hivyo God will be with you, na Mungu atakupa haja ya moyo wako na ataweza kurekebisha maisha yako. Kwa hivyo wakati unapotazama maisha yako, the Bible says all things work together for good to them that love God. Mambo yote yanafanyika vizuri kwa wale ambao wanampenda Mungu. Je, wewe ni mmoja wa wale ambao wanampenda Mungu? Is he your savior? Je, ni mwokozi wako? Ukitazama katika maisha yako, je, maisha yako yana Yesu Kristo ndani yako? Do you love God? Jiulize hiyo swali katika maishani mwako. Maisha yako ukiyatazama, je, Mungu aweza kuonekana katika maishani mwako? Are you suffering because you are not on God's way? Are you in God's will? Tufunge macho yetu tuweze kuomba. Kila mtu amefunga macho yake Hakuna mtu anaangalia hapa na pale, labda uko pamoja nasi, hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo ili aweze kukuokoa, akupe huo uzima wa milele. Mchungaji, niko hapa niombee niweze kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kunaye mmoja angesema hivi, you pray together that the Lord will change your life. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako nikikushukuru na kuliinua jina lako. Asante Mfalme, kwa sababu ahadi zako ni za milele. Bwana, twajikabidhi mikononi mwako tukiomba ya kwamba utakuwa pamoja nasi na utaweza kutuongoza katika wiki hii tunayoianza. Mfalme, twajua ya kwamba kila kitu ambacho tunafanya katika maishani mwetu twafanya kwa sababu ya utukufu wako. Twajikabidhi mikononi mwako tukiomba ya kwamba kila kitu Mfalme utaweza kutuongoza, na katika kila jambo ambalo tunafanya katika maishani mwetu, wewe ndiye utakayetuongoza. Twajikabidhi mbele zako tukiomba ya kwamba wewe utatuongoza, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tusimame pamoja na tufungue wimbo nambari 100 ambao unasema deni yangu ya dhambi. Tusimame pamoja, fungua wimbo wa Kiswahili nambari 100. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa msalabani, ili malisikia ni huru kabisa. Bwana Yesu asema, mwanangu dhaifu, uweza na ushindi hupatikana kwangu. Deni ya dhambi msalabani, ili malisikia ni huru kabisa. Sina wema moyoni, nidai neema, nakubali kabisa kwa damu kusafiwa. Ili malisikia ni huru kabisa. Amen. Tumaliza ibada yetu. Tamuuliza Ndugu Maina aweze kutufungia ibada yetu kwa maombi.
Tunakushukuru Mungu sana tena zaidi kwa sababu umekuwa mwanzo mwema, umetuongoza kwa kila jambo ambalo limefanyika katika nyumba yako yetu. Hatuna budi ili kusema ya kwamba unastahili sifa na pia utukufu, kwa sababu tumekuja hapa ama tulikuja hapa tusikie kutoka kwako, na kweli tumesikia, na sasa tumebarikiwa sana, na imefika wakati mwingine wa kurudi katika manyumba. Naomba kwamba ukaongoza kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, ukaweza kulinda kila mmoja. Utakapotuleta siku hiyo ingine ya Sunday, siku utukufu na sifa zitakurudia. Na kushukuru sana kwa wale wameweza kufika na wale hawakuweza kufika na tunakuanga nao, uweze kuwaleta siku ya Jumapili ili tuweze kushiriki katika njia hii ya kusikia kutoka kwako. Tulinde kutoka kesho, tuzingire na damu ya mwanao Yesu Kristo, nazo sifa na utukufu zitakurudia. Tumeomba hayo katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.